Has asked legislators to shun debating the Finance Bill 2024 in funerals and instead make the recommendations over the same in Parliament. Now, speaking Friday during a funeral of the mother of Navakholo MP Emmanuel Wangwe, Agneta Nerima, Wetangula said discussing the matter in funerals is tantamount to failure in leadership and confusing the electorate. On his part, COTU Secretary General Francis Atwoli asked the Mulembe Nation to remain steadfast, united and have a strategy in their pursuit to govern the country in the near future.
Me, I stand for our unity. Nimesema Mteso, Msabaot, Mluhya na jamii zote zenye zinakaa hapa lazima tushirikiane, tutembee pamoja, na hata tukiwa pamoja, msome katiba ya Kenya. You can win 100% votes in this region. Katiba inasema to be president you must win in 24 counties. How many counties do we have? 5. Sasa hiyo ni hesabu gani? Lazima tuende huko nje tufanye urafiki.
Lazima tuwe na strategy, sio makelele bure. Shina bwene, strategy ni kitu ya maana, na strategy haiwezi anza kesho, inaanza leo. Na mimi nakubaliana na viongozi wote ambao wameongea hapa, na shida kubwa ambayo tuko nayo hapa mkoa wa Magharibi ni hawa viongozi, kwa sababu hatuambiani ukweli. Kwa hivyo wananchi ambao mko hapa, I want you to hold these leaders accountable kwa mwelekeo wa mkoa wa Magharibi.
Akasema mbona hapa moto imewaka, kule kwa Waluhya mbona wasumbui? Kwa sababu wale walipewa wamefanya nini? Ni kama wameshiba sasa, ni kusinzia tu. Kama mtoto amekula maziwa ameshiba, atafanya nini? Si analala tu. Hiyo ndio watu ya Waluhya wetu, na tutaendelea hivyo hivyo kama sisi hatukae pamoja na tuone shida yetu iko wapi.
The move by the Mombasa and Kilifi County governments to ban Muguka continues to elicit mixed reactions. The latest to